Bwana, umeona kile ambacho kinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii eh?
Ya bwana, nimekiona bwana. Kwanza mimi mwenyewe kimenistua mzee.
Ndio. Na ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuamsha hisia nyingi za mashabiki, most especially mashabiki wa Konde Gang, nazungumzia mashabiki wa Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, kwa hichi ambacho kinaendelea, kwa maana mtu kushona sare kidogo hapa pameshakuwa parefu kidogo eh.
Yani Ya, ni moja kati ya vitu kwanza ambavyo vinafikirisha sana kwa sababu tunajua wawili hao wapo katika migogoro, kwa hiyo pia sasa unaweza kwa afu itokee tu ghafla unaona watu wameshona sare.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambayo kwanza inatufikirisha na inaleta maswali mengi hususan kwenye jamii, lakini pia mashabiki kwa ujumla wengi wamejiuliza sana nini kinaendelea, what's happening. Unawezekana labda tayari ile mahusiano yao yamesharudi au ndo watu wako kwenye process.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo bado hatujajua, lakini endelea kukaa na sisi ndani ya muda mfupi tutakusogezea nini hasa kimeweza kutokea na ni kwa nini wawili hao wameweza kuonekana wakiwa wameshona sare bwana kwa pamoja.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Na ukiachana na moja kati ya issue ambazo zina trend ukiachana na issue ya jana ya mwanadada Zari the Boss Lady kuonekana na Jux, lakini pia na Kibentena, vitu fulani kaa hizo maeneo ya Kidimbwi. Hii ni issue ambayo ina trend. Mzee baba, show ya jana ya Jux uliicheki eh?
Ya, show ya Jux bwana nimeicheki.
Ndio.
Kwanza nikiri tu niseme ilikuwa ni bonge moja la show kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa pale bwana.
La show. Imeweza kwenda viral sana, lakini pia mwanadada Zari the Boss Lady kile ambacho alikifanya ulikiona eh?
Ya, nilikiona na moja kati ya vitu ambavyo kwanza vilikuwa vinashangaza watu mpaka mimi mwenyewe nilibaki na shangaa, ni yule kwanza ujio wa Zari the Boss Lady kwa sababu hamna ya pamoja na Jux ya, na hakuna ambaye alitegemea kwamba Zari angeweza kuonekana sehemu ile, lakini cha ajabu kama tunavyojua kwamba Zari alikuwa Mwanza, the day before hiyo jana alikuwa Mwanza.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Watu hawakujua kama kuna connection kati ya Zari pamoja na Jux eh? Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Alikuwa Mwanza kule Misungwi, na kwa faida ya mtazamaji, Zari tunafahamu kwamba ni ambassador wa Soft Care zile pedi.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo walitembelea Misungwi, shule inafahamika kama Misungwi Day High School kwa ajili ya kuweza kugawa pedi kwa watoto wa kike. Hii ni moja kati ya charity nzuri eh.
Ya, ni moja kati ya charity nzuri ambayo mwanadada Zari the Boss Lady anaifanya, lakini ikumbuke pia ni ambassador, kwa hiyo ni moja kati ya majukumu yake
Ndio. Alikuwa yupo anatekeleza majukumu yake.
ya majukumu yake ya kabisa.
Lakini kwa ule mchele mpunga ambao ameweza kuuvuna ameona sio kesi, akienda kuuspendi eh.
Ya, ni moja sasa kitu ambacho kinaleta maswali na kinashangaza ni ile appearance ya Zari the Boss Lady kwenye ile party ya nani ya Jux ya hiyo jana sasa.
Ndio. Ya Jux kidimbwi hiyo jana ya.
Watu hawakutegemea na vibe lilikuwepo la kutosha pindi pale Zari the Boss Lady aliweza kuingia, kwa sababu ni mtu ambaye alikuja kwanza late sana.
Ndio. Lakini pia ushawishi wa kutosha eh.
Lakini pia aliweza kuamsha vibe, watu wakapali vizuri na kukawa na furaha zaidi.
Ndio.
Kiufupi show ilikuwa imepwaya, lakini baada ya Zari the Boss Lady kuja, kiukweli yani ni kama ilianza upya.
Ndio. Ni kama ilichemka upya.
Yani kama ilianza upya, na ukiangalia leo kwenye mitandao ya kijamii au utakubaliana kabisa na mimi kwamba this time around kitu kinacho trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na show ya jana ya Jux au uzinduzi wa jana wa Jux wa ile video yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwanza ni vikubwa zaidi, lakini pia vinaendelea kumuongezea credits Jux kwa sababu kile ambacho alikuwa anategemea kiwe ndo kinakuwa. Ule ukubwa wa video yake sasa unaenda kuongezwa zaidi kwa sababu sasa watu wamekuwa wakiongelea leo show show show. Kwa hiyo ni moja kati
Kitu kimeweza kwenda viral, pengine ile ya Zari inafanya watu wafuatilie show ya Jux, lakini pia waweze kufuatilia ngoma ambayo amemtupia mwanadada Huddah kutoka 254. Wameweza kutisha sana ndani ya kichupa hicho eh.
Yeah. Moja kati ya artworks za kwenye ile cover ya ile video zilikuwa zikimuonesha Jux pamoja na mwanadada ambaye kwa mbali palikuwa ile cover ilikuwa imefifia au ilikuwa ni black color ya.
Ndio. Ndio. Haonekani vizuri eh. Ubunifu tunasema.
Ile siku ya kwanza before hajaenda kwenye uzinduzi aliweka press conference, kama tunakumbuka Jux, na aliweza kuongelea juu ya ujio wa video yake na akaweza kukaribisha waandishi wa habari kesho aweze kufika.
Ndio. Ndio.
Lakini moja kati ya maswali ambayo waandishi wa habari waliweza kumuuliza ni kwamba kwenye hiyo cover artwork yake inaonekana kama imefichwa fulani hivi.
Ndio. Ndio.
Na huyo mwanadada anayeonekana hapa ni kama vile Vanessa Mdee, lakini wanahabari wengine wakawa wanasema ni kwamba ni Huddah, wanataka kujua ya.
Ni kama Huddah wakawa wanahitaji kujua ni nani kati ya wawili eh.
Yeah. Lakini Jux mwenyewe aliweza kuwafumba na kuwa ambacho alishia kuambia ni kwamba kama wanataka kujua ni nani, yoyote kati yao inawezekana akawa ni Vanessa na inawezekana ikawa ni Huddah.
Ni Huddah.
Kwa hiyo alichokifanya ni kuambia waweze kufika tu kesho pale ambapo patakuwa na uzinduzi ambapo ni kidimbwi ya.
Kidimbwi pale.
Mimi mwenyewe niliweza kufika ili kuweza kutaka kujua kwamba ni nini hasa ambacho na Jux alikuwa anakimaanisha.
Niambie mzee, vibe lilikuwa vipi pale kidimbwi upepo?
Kwanza vibe ilikuwa ni poa sana na wengi walitegemea labda anaweza akawa Vanessa Mdee, lakini cha ajabu tuliweza kumuona Huda bana.
Huda.
Kwa hiyo ni yeah, this time kitu kinacho trend kwenye mitandao ya kijamii ni hii issue ambayo inamhusisha Jux pamoja na Huda.
Hili ni jambo kubwa eh.
Watu wanasema kwamba huenda kwa sasa ndio wana date au wanatoka, kwa sababu ikumbukwe huyu mwanadada alishawahi kutamka waziwazi kwamba anamkubali Jux.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya story ambazo kwa sasa zinaendelea kusambaa sana na watu wanahoji ni nini hasa ambacho kinaendelea.
Bana, kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kutrend this time around katika mitandao ya kijamii, na kikubwa pia kama ambavyo tumeweza kusema kwamba issue ya jana ya Jux pamoja na Zari pia wameweza kutrendisha show yao ya kidimbwi na vitu fulani vimeweza kwenda viral.
Ndiyo.
Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around ni kwamba pia Harmonize wamezua gumzo kwa kuonekana wameshona nguo zinafanana pamoja na Kajala. Hii pengine inazidi kuleta majibu ya watu ambao walikuwa wanadhania kwamba Kajala na Harmonize hawajarudiana, huenda pengine natoa jibu la kwamba inabidi waamini kwamba wamerudiana eh.
Ya, kwanza kabisa naweza kusema majibu yalishatoka mapema.
Ndio.
Kama mtazamaji anakumbuka kile kipindi ambacho Harmonize aliweza kuleta zile gari mbili kwa ajili ya mwanadada Kajala.
Ndio.
Pale yani kwa tafsiri tu ya haraka haraka basi ni kwamba majibu yaliweza kupatikana pale, kwa sababu tunaamini kabisa hakuna mwanamke ambaye hapendi la au hakuna mwanamke ambaye hapendi vitu vizuri.
Ndio. Ndio.
Most especially kwenye vitu ambavyo wewe mwenyewe ni vya ndoto zako, alafu unapata mtu ambaye anakuja kufulfill zile ndoto zako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba yale mahusiano au ule msamaha ni kama ulishatoka mapema.
Ndio.
Ndio maana tunaona haya ni matokeo ya ule msamaha kutolewa mapema.
Ndio.
Kumuona mwanadada Kajala pamoja na Harmonize wakiwa wamevalia nguo ambazo ni zinafanana ni matokeo ya kile kitu ambacho Harmonize alikitengeneza mwanzoni.
Ndio.
Ni mtego ambao tunaweza kusema aliuseti mwanzoni na sasa tayari mtu aliyekuwa amemtegea mtego kaishaingia.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu vizuri kwanza na ni vitu vya kuigwa tunaweza kusema.
Ya, nimependa sana the way ambavyo kama kweli wamerudiana, na hichi huenda kinatupa taarifa kwamba wamerudiana hawa watu kutokana na wenyewe kuweza mwanzoni tulionaga kipindi ambacho kwenye mahusiano walichora tattoo kama kawaida, kila mmoja huyu akachora K, huyu akachora H, kwa maana ya Kajala akachora Harmonize, lakini na Harmonize pia na yeye akachora Kajala.
Ndio. H. Yeah. Ndio.
This time around huenda penzi lao limechipua upya kama ambavyo tumeona, lakini wamekuja tena na nguo ambazo zinafanana. Pengine hao watu wanapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi waga wanahakikisha wanayatendea haki mpaka kuweza kuwaumiza roho wale watu ambao wanahisi kama ni wabaya wao.
Ya, hii ni kweli kabisa unachokisema, lakini tu sio kwamba wanafanya kwa ajili ya kuwaumiza roho, lakini pia huwa inawaumiza wenyewe.
Ndio. Ndio.
Mambo ambayo wanayafanya pindi wanapokuwa kwenye mahusiano na wakati pale ambapo wanakuja kutengana kidogo inaleta shida.
Pale ambapo wanakuja kutengana kidogo inakuwa na
Tumeweza kuiona hiyo kwa Harmonize, ameshindwa kutulia sasa na wanawake kadhaa. Tulimuona baada ya kuachana na huyu akaingia kwenye ndoa, ameingia kwenye wanawake.
Yaani sawa yupo kwenye mahusiano na Brianna, lakini akili inamfikiria Kajala.
Ya, kifupi tunasema
Hisia anatumia za Kajala kumpenda Brianna.
unakuwa kwenye mahusiano ambao haujui wewe mwenyewe yanahusiana na nini. Tunaweza kusema hivyo mtazamaji.
Bana, tunazo story nyingi hapa mezani, baadaye hivi tutakusogeza na kila kitu ambacho kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kutudropshia maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. We got no more to say, but I can say we do say thank you. Tuna sign out. Boom shakalaka.